Amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele.
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Msalaba mabegani wabeba,
Kuhani mkuu,
alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele.
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Baraka sisi utupatie,
Kuhani mkuu,
kwa wema uliongoze kundi.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee mbele. Shemasi Robert Andrea Msaliba.
Nipo.
Mashemasi, tunaomba mafrateli karibu. Mashemasi, msogee mbele kabisa, mstari mmoja hapa. Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba ameonekana anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja la upadre.
Tumshukuru.
Basi baada ya kuweka ahadi hizo, nao watatumikia katika daraja hiyo ya upadre kwa utii na heshima kwa askofu wa jimbo pamoja na waandamizi wake. Vivyo hivyo na wale wanashirika watatumikia pale walipo wakitoa heshima na utii kwanza kwa askofu wa jimbo, halafu atafuata mkuu wa shirika halali. Sasa watajongea moja moja kwa kula kiapo hicho cha heshima na utii.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize.
Baada ya kuweka ahadi hiyo ya heshima na utii, itafuata litania takatifu.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Pende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Kristo utusikie. Kristo utusikie.
Sasa hatua inayofuata ni kuwekewa mikono mapadre wateule. Kaeni mashemasi peke yao, waliotolewa kwa daraja ya ushemasi peke yao watasimama. Tunaomba wahudumu tafadhali. Karibu Baba Askofu. Watawekewa mikono na askofu. Askofu akishamaliza, mapadre wote hata wale wanaotumikia wakiwa wamevaa stola watamwekea mikono kama ishara ya kukaribishwa katika ushirika huo wa upadre. Baada ya kuwekewa mikono, mapadre tunaomba mtabaki hapa mkiwekea mikono hapa altareni mpaka baada ya sala ya kuwekwa wakfu.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awaongezee hawa watumishi wake aliowateua kwa daraja ya upadre mapaji yake ya mbinguni.
Karibu. Watapiga magoti na Baba Askofu atatangulia kuwawekea mikono.
Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Hivyo katika Agano la Kale kazi zilizoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi ya hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii ya utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni kukamilisha ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka ya imani.
Pamoja nasi, wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na lirejeshwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, E Bwana, wakusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa tunao mapadre 9, sio mashemasi tena. Hongereni sana. Basi asanteni sana, asante sana wanakwaya, asante sana wanakwaya. Tunaomba wengine tuketi. Sasa mapadre hawa wapya wanapakwa mafuta matakatifu ya Krisma katika viganja vya mikono yao. Mikono hiyo ni kwa ajili ya kutakasa, kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwabariki watu. Wataenda mmoja mmoja mbele ya askofu na kupakwa mafuta katika viganja vya mikono yao. Wakati huu tunaweza kuimba sasa wimbo unaohusiana na mafuta.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba
Karibu kwa wimbo.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Mkono wangu uliomtia mafuta ndio utakaomtia nguvu.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Urika wa Kanisa Katoliki, sio ushirika, sio urika mwingine bali wa Kanisa Katoliki. Sasa tunaomba mapadre wapya mgeukie altari. Mapadre
Kwa kunyosha mikono yetu juu yako na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Antoni wa Padua msimamizi wa jimbo letu na ya watakatifu somo zetu na ya Mtakatifu Tomaso somo wako na ya watakatifu wote wa Mungu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.
Makofi na vigelegele kwa mapadre wapya wanaobariki mapadre wenzao, watawa na mashemasi.
Wakati huo mnakabidhi bahasha. Nimeona kuna bahasha. Mnampa mkono, mnakuja nyuma, tunapata picha ya pamoja. Mnampa mkono, mnapita nyuma yake, tunapata picha ya pamoja. Nimesema mnampa mkono wa pongezi, alafu mnazunguka nyuma yake, mnapata picha ya pamoja. Warefu mnakaa nyuma kabisa, wafupi wanafuatia. Unaweza wale wafupi ambao hawaonekani mngekuja hapa mbele au mpande juu kabisa kule. Maria bibi harusi. Maria, ninaomba uje upige picha na kaka.